Kwamba mtoto amepigwa na stima mwendo wa saa 12:30 na alikuwa anaelekea shuleni akiwa na wenzake. So hii mambo venye imefanyika, nikafika kwa ground nikaona kweli mtoto amepigwa na stima na amegwamilia hapo. So kulingana na hii familia, naomba Kenya Power ichukulie hii jukumu, manake hatuna uwezo wa shughuli kama hii sisi kama familia. Mtoto ni miaka 9, anasoma Maraba Primary, ako grade 2 na mtoto mvulana Clifford Amboka.
Mimi ni nyanya wa mtoto. Naomba Kenya Power waweze kusaidia kwa hii msiba. Mtoto alikuwa mtoto kijana.
Alikuwa mtoto mchangamufu, mtoto wa furaha, mtu wa bidii.
Mimi ndio babu wa mtoto. Mtoto alikuja huku kusoma kwa ujombani wake. Sasa nimepata ripoti asubuhi ati stima imepika mtoto mjukuu wangu. So tukakimbia kuja na hatutaki huu mwili uende kwa hospitali ambayo iko private, lazima uwepelekwe kwa government hospital. Na advocate wangu afanye kazi pamoja na DCI wa Kakamega wafanye kazi, tuone inaendelea namna gani.
Hii stima ilianguka jana, kulikuwa na mvua mingi na ni vitu, alafu Kenya Power wakapigiwa simu hiyo jana wakuje waone stima imeanguka. Hawakuchukua responsibility ya kuja kuamsha hiyo waya, na kwa bahati mbaya asubuhi ilipofika watoto kwenda shule, ndio huyu mtoto akavutwa nayo stima.
It was unfortunate kwamba hii stima ilianguka jana na Kenya Power inafaa ifanye response ya haraka haraka in such a way that immediately such an incident ikihappen, na hii ni public place ambayo watu wengi wanapita, especially wanafunzi wa shule kama hawa, inafaa wa response ya haraka kukuja kudisconnect ndio at least tuzuie maafa kama haya. I think this is the second or the third incident. Juzi tumekuwa hapa hivi, jirani wetu pia alipoteza mtoto na ilikuwa na incident kama hii ya stima hii. Hii stima in the first place, hii stima haitusaidii. Haitusaidii ama nadanganya? Hii stima haitusaidii kwa sababu tangu iende huko 2017 hakuna kitu ambayo imetusaidia. It was installed in 2017 with the mheshimiwa and up to date today there is nothing that we are benefiting. Tunaona tu stima, poles zinaenda huko, but wakazi wa hapa hatu benefit from the same. The only benefit yenye tuko ni maafa ambayo tunapata haya. And if at all it can be our plea, sisi kama wakazi wa hapa tunasema kwamba hii stima tafadhali ingeondolewa, kwa sababu badala ya kutuletea maneno mazuri inatuletea maafa.
Lawama yangu nalaumu watu wa Kenya Power sababu hii waya kuanguka, mimi nilipita hapa jana ilikuwa imeanguka na simu, watu walipiga simu kwa wingi. Kama watu wa Kenya Power wanajua kweli hii kitu ni hatari, mbona hawakuchukua nini, wangechukua nani haraka wakuja wafanye nini, warekebishe hii muti. Sababu ukiangalia watu wa Kenya Power kama polisi ukiwapigia simu waambie pombe iko hapa, wanakuja haraka, lakini ukiwaambia ati majambazi wameingia, hawezi kuja. Mimi ningekuwa na uwezo tungekata hii miti itoke, alafu tujue tu stima hatuna, lakini ni uchungu.
Jana jioni after mvua kunyesha, nilikuja hapa niliona maajabu. Miti ya stima imeanguka na maji inapita juu. Nimefanya kazi nzito sana kuguide watoto wa shule wasikanyage kwa maji. Nikafikiria hatua itachukuliwa haraka. Simu zimepigwa tangu jana. Nikifikiria hatua itachukuliwa haraka. Hakuna hatua ilichukuliwa mpaka saizi asubuhi. Nilikuwa tu hapa kwangu ni karibu na njia. Nimesikia watoto wakipiga nduru, kukuja mbio nakuta mtoto ashajihang kwa waya ya stima. Kwa kweli kuanzia saa 12 wamepiga simu, wamepiga simu hadi saa 3. Tuna uchungu sana, watoto wetu wanaisha kwa ajili ya stima. Watu wa Kenya Power, hata mimi kwangu ni giza. Ukikuja unaweza nishika usiku nikitoka nje, lakini nasikia tu kuna stima kwa barabara inapita. Sasa hii ndio faida yenye tunapata kuwa watoto wetu.
Kuna mkasa ambao umetokea kwa area yangu ambapo mvua ilinyesha jana na upepo ikavunja pole za stima, na kufikia asubuhi ya leo mtoto alikuwa anaenda shule na bahati mbaya hiyo waya ikamvuta na ikamuua. Nataka kuomba watu wa Kenya Power, posti mingi zenye ziko humu ndani ndani zimeoza, ni mzee, Tunaomba zifanyiwe marekebisho, sababu kuna zingine zimevunjika na hazijarekebishwa, kuweka zingine mpya ili tuweze kuzuia majanga kama haya. Hiki si kisa cha kwanza, hiki ni kisa cha pili karibu tu na hapa mahali tulipo. Kuna wakati pia mtoto aliweza kuuawa na stima, tena hiki ni kisa cha pili. Response ya emergency team ya Kenya Power is very poor, sababu tulianza kuwaitanisha mapema jana jioni, hawakuwa wanashika simu mpaka leo asubuhi ndio nimepigia Kakamega emergency team, ndio wakapigia wa Mumias, ndio wakarespond.
Hii kitu ya Kenya Power ku take time kurespond imeleta shida sana. This is not the first time. Kuna watu hapa wanajua mambo ya stima, miti zimekuwa zikianguka, inabidi hawa watu wakeshe hapo ili kuokoa maisha ya watu. Lakini jana walipopigia Kenya Power walikuwa wamesema kwamba hii haina maafa, na ndio hiyo tayari ishaleta maafa, so tunashindwa what is happening. Kenya Power hata kuwapata tu wakuje warekebishe miti ambayo tunaona iko weak inakuwa ngumu sana, na hizi iwe sasa leo I hope hii kisanga watajifunza nayo, kwa sababu saizi we are in mourning. It is sad. Kenya Power has let us down. We don't know what to do. Kenya Power need to wake up. If they don't want to work, waseme. Hata wale ambao tumepewa our regional coordinators ama regional wale wanafanya kwa hii area hawashiki simu. Kenya Power hawashiki simu, hawashiki simu kabisa. Hawa wananchi wamepiga simu tangu yesterday usiku yote. Even now huyu mtoto alifariki saa 12 za asubuhi, saa hizi ni saa 3.
Stima sikhwirakho mwana oyo, inyanyirakho mwana oyo bwana. Aiaiaiai.
Halo.
Izi netsiwaya tsichinga khubira hasi khubira.